Muulizaji anasema msichana wa Kiislamu amertadi na kuingia Ukristo kwa kuolewa na mwanamume huyo ambaye ameishi naye miaka mingi na kuzaa naye. Huyu mwanamke wakati anakufa alitoa shahada, lakini hata kuzikwa kwake alizikwa Kikristo. Je, shahada yake itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wakati yeye amertadi? Jawabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba mtu ambaye kartadi akatoka katika dini ya haki ya Uislamu akafa kafiri, basi huyo amali zake zote zitakuwa zimebatilika duniani na akhera, na atakuwa katika moto akae humo milele, waliyadhu billah. Nasema Subhanahu wa Ta'ala, waman yartadid minkum an dinihi, na atakaye irtadi miongoni mwenu akaacha dini yake, yani Uislamu, fayamutu wa huwa kafir, akafa na yeye ni kafiri, kwa maana akiwa katika dini yoyote nyingineyo isiyokuwa Uislamu atakuwa ni kafiri. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, basi hao zimebatilika amali zao zote duniani na akhira. Wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, na hao ndio watu wa motoni, humo watakaa milele, watadumu katika adhabu, waliyadhu billah. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ya mwenye kurtadi na akafa akiwa kafiri. Sasa ikiwa yeye katamka shahada, hilo litamwelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuwezi kujua ghaibu. Je, alitubia huyu kabla ya kufa kwake ndiyo katamka shahada, yani kuonesha tauba au la? Na je, wakati alipotubia ni wakati ambapo tauba inakubaliwa au haikubaliwi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-an. Na tauba si kwa wale ambao wanafanya makosa, wanafanya maovu, mpaka yatakapomhudhuria mmoja wao mauti atasema mimi nimetubu hivi sasa. Kwa hivyo hao hawana toba wakati yatakapohudhuria mauti. Na wenye ilmu wanasema ikiwa mfano kishaanza kuona hali za akhira, basi hapo tena toba haikubaliwi tena. Kwa mfano wanasema ikiwa atamuona malaika mwenye kutoa roho amemsimamia, anataka kumtoa roho, basi hapo tena hata kama atatubia toba yake haikubaliwi tena, kwa sababu mauti yameshamhudhuria. Walalladhina yamutuna wa hum kuffar, wala wale ambao wanakufa hali ya kuwa ni makafiri, ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu iumizayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua Subhanahu wa Ta'ala kama huyu mtu alitubia kabla ya kufa kwake au kabla ya kufungwa mlango wa toba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja maadamu hakufikia hali ya roho kufika katika koo, yani pale hakuanza yani kukoroma, anapokuwa ameanza kutolewa roho, basi toba yake inaweza kukubaliwa. Kwa hivyo hatuwezi kujua ghaibu kama huyu mtu alitubia wakati mlango wa toba haukufungwa, lakini hukumu ya ujumla mwenye kurtadi hatima yake ndiyo kubaki motoni milele, waliyadhu billah. Lakini yule ambaye katubia wakati mlango wa toba bado uwazi, Mwenyezi Mungu hasa akamkubalia toba yake kama alivyoahidi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa huyu mtu maalumu ambaye anauliziwa katika ile suala, sisi hatuwezi kujua kama alitubia wakati toba yake imepokelewa au la. Anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.